Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya tarikh suwar min hayati sahaba. Leo tunamsoma sahaba huyu Al-Bara'u ibn Malik al-Ansari, Al-Bara ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu. La tuwallu al-Baraa jayshan min juyushi al-muslimin makhafatan an yuhlika jundahu biiqdamihi, msimtawalishe Baraa jeshi katika majeshi ya Waislamu kwa kuogopea asiliangamize jeshi lake kwa kuja kwake. Hii ni kauli ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kana ash'atha aghbara, alikuwa ni mwenye nywele nyingi chemchem zenye vumbi vumbi, sawa. Au unaweza kusema akhbar karudi katika sifa ya kiwiliwili, maana kiwiliwili ambacho chenye rangi ya vumbi, lakini hapo narudi kwenye hiyo nywele, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya Mtume sallam, ash'atha akhbar, mtu ambaye nywele zake timtim zenye vumbi vumbi, sawa. Sheikh. Dhaila aljismi, mwembamba wa kiwiliwili, sema mdogo wa kiwiliwili, yani kiwiliwili chake dhaifu. Dhaila aljismi, mdogo wa kiwiliwili, au unaweza kusema mwembamba wa kiwiliwili. Maaruqa aladhm, mwenye kudhihiri mifupa, yani ana nyama nyingi, yani hata mifupa yake ukiangalia inaonekana, yani anasema qalilu lahm, nyama zake ni chache, ukiangalia mfupa unaiona. Taqtahimuhu ainu raihi, linamtazama yeye jicho la mwenye kumwangalia. Thumma tazwaru anhu, kisha linamgeukia. Is wiraran, kwa hali ya kugeuka. Thumma tazwaru anhu, kisha linamgeukia, yani taltafitu ilayhi wa tamilu ilayhi, yani linamili kwake.
Kudharau kama kumpuuza.
Naam, naam, yani kutokana na ile hali yake ya maumbile yake yani. Sio umefahamu shehe? Tazwaru anhu ay tamilu anhu wa tanharif, yani ile kugeuza jicho hivi. Walakinahu ma'a dhalika, lakini yeye pamoja na hayo, qatala mi'ata almushrikina, amewaua washirikina 100 mubarazatan wahda, kwa mapambano peke yake. Mubarasa ni yale mapambano wajhan biwajhi. Ada alladhina, kinyume na wale ambao qatalahum, amewaua wao, fi ghimari almaarik, katikati ya vita, maa almuharibin, pamoja na wenye kupambana. Innahu alqamiyu albasilu almiqdam, hakika yeye ni shujaa mwenye nguvu mwenye kutangulia. Alladhi, yule ambaye kataba alfaruq bishanihi, ameandika Faruq Umar ibn Khattab kumuhusu yeye, ila ummalihi, kwenda kwa wafanyakazi zake, fil afaqi, katika pande mbalimbali. Alla yuwalluhu, wasimtawalishe, ala jaishi min juyusi almuslimin, juu ya jeshi katika majeshi ya Waislamu, khaufan an yuhlikahum, kwa kuogopea kuangamiza wao, biiqdamihi, kwa kuja kwake, maana akija watu wanatetemeka. Innahu al-Bara ibn Malik al-Ansari, hakika yake huyo ni Bara ibn Malik al-Ansari, akhu Anas ibn Malik, huyo alikuwa ni ndugu wa Anas ibn Malik. Naam, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyo alikuwa ni Mtumishi wa Mtume sallam, mfanyakazi wa Mtume sallam Anas, kama tulivyomsoma hapo mwanzo. Anasema walau ruhtu astaqsi laka al-akhbar butulati al-Bara ibn Azib, walau ruhtu, lau nikienda kupeleleza kwako habari za ushujaa za Bara ibn Azib, walau ruhtu, lau nikianza, unaweza kusema hivyo, walau ruhtu, lau nikianza au lau nikienda, astaqsi lak, nikipeleleza kwako, akhbar butulati al-Bara ibn Azib, habari za ushujaa za huyu Bara ibn Malik, la tala al-kalam, maneno yangerefuka, wadhaqa al-maqam, na sehemu ingekuwa finyu, yani ufafanuzi yani ungekuwa mpana, maneno mengi. Sawa. Lidhan, hivyo raaitu, nimeona, an a'rida laka, kukudhihirishia wewe, qissatan wahidatan, kisa kimoja, min qisas butulati, katika visa vya ushujaa wake, wahiya tumbik wahiya nacho kisa hicho tumbika, kinakukhabarisha wewe, amma adaha, mingine kinyume na hayo, yani hicho kisa kinyume ndio kitakukhabarisha nayo mengine, si umefahamu shehe? Anasema tabda hadhihi alqissa, kinaanza kisa hichi mundu as-saati alula, tangu masaa ya mwanzo, liwafati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kufa Mtume sallam, waltihaqihi, na kukutana kwake, birrafiq al-a'la, haithu tafiqat qabailu al-arab, kisa kwamba yameanza makabila ya Waarabu, takhruju min dini llahi afwajan, yakitoka katika dini ya Allah makundi kwa makundi, kama dakhalat fi hadha ad-dini afwajan, kama vile ilivyoingia katika dini hii makundi kwa makundi, hatta lam yabqa ala al-islam, mpaka ajabakia juu ya Uislam, illa ahlu Makka wal Madina, isipokuwa watu wa Makka na Madina, wa Taif, wa jamaatun mutafarriqa, na makundi yaliyotawanyika tawanyika, huna wa hunaka, hapa na huko, mimman thabbata Allahu qulubahum ala al-iman, katika wale ambao Allah amezithibitisha nyoyo zao katika imani. Samada as-Siddiq, alifanya subra ya hali ya juu Abu Bakr as-Siddiq ridwanullahi alayhi, lihadhihi alfitnati almudammira alamya, kwa hii fitna yenye kuangamiza pofu. Sumuda aljibali rasiyat, usubiriaji au uvumiliaji wa milima iliyothibiti. Wajahaza min almuhajirina wal ansar, na ameandaa katika muhajirina na maansar 11 jaishan, majeshi 11. Wa aqada, na amefunga liqaidi hadhihi aljuyush, kwa kiongozi wa majeshi haya 11 liwaan, bendera 11. Wadafa bihim na amewatuma na ametuma kwao. Wadafa bihim yani arsalahum, wadafa bihim yani na amezitoa kwao bendera hizo. Wadafa bihim, na amewapa wao bendera hizo, na amezitoa wao bendera hizo fi arjai jazirati al-arab, sawa, kuelekea katika pande mbalimbali za jaziratul arab, liyuidu almurtaddina ila sabili alhuda walhaq, ili wawarejeshe walioritadi katika njia ya mwongozo na haki. Waliyahmilu almunharifina, na ili wawarudishe waliopondoka, ala aljadda, katika njia iliyonyoka sawasawa, bihaddi saif, kwa ukali wa panga. Wa kana aqwa almurtaddina ba'san, na alikuwa mwenye nguvu zaidi katika wenye kuritadi kinguvu. Wa aktharuhum adadan, na wenye idadi nyingi zaidi, Banu Hanifa, hawa kabila la Banu Hanifa, ashabu Musailimata alkadhab, ambao hawa walikuwa ni watu wa Musailima alkadhab ambaye alidai utume. Faqad ijtamaa li Musailima min qaumihi wa khulafaihim, kwa hakika amekusanyika kwa Musailima katika watu zake na wale viongozi wao 40,000, watu 40, min ashiddai almuharibin, katika wale wenye nguvu wenye kupambana. Wakana aktharuhum haulai, na ilikuwa wengi wao katika hawa qad ittabau asabiyatan lah, wamemfuata kiumimi pande wake. Asabia yani ule umimi, taasub, sio mfahamu sheikh, yani baada ya labda sio kidini, yani kile labda kiukabila, kiumimi, sio mfahamu sheikh. La imanan bihi, si kwa kumwamini. Faqad kana ba'dhum, walikuwa baadhi yao, yakulu, wanasema ashhadu anna Musailimata kadhab, Wa Muhammadan sadiq. Lakini kadhaba Rabia, lakini muongo wa kabila hili la Rabia ahabu ilaina, anapendeza zaidi kwetu, min sadiqi Mudhar, kuliko mkweli wa kabila la Mudhar, ambao kabila la Mudhar hapo anakusudia ni kabila tu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoeleza hapo chini. Hazama Musailima awala jeishin, alilishinda huyu Musailima jeshi la kwanza, kharaja ilaihi, lililotoka kwake, min juyushi almuslimin, katika majeshi ya Uislamu, biqiyadati Ikrima ibn Abi Jahl, kwa uongozi wa Ikrima ibn Abi Jahl, waraddahu ala aqabihi, na amemrudisha yeye nyuma yake, yani katika waraddahu ala aqabihi, na amemrudisha yeye nyuma ya visigino vyake, na hali ishakuwa tete, matokeo yake ameshindwa, amerudi. Fa arsala lahu as-Siddiq jayshan thaniyan biqiyadati Khalid ibn al-Walid, amemtumia yeye kwa uongo, fa arsala lahu, ametuma kwake Abu Bakr radhiyallahu anhu jeshi la pili kwa uongozi wa Khalid ibn al-Walid. Hashada fihi, amekusanya ndani yake wujuha as-sahaba min al-ansar, min al-muhajirin wal ansar, wale maswahaba wakubwa, wujuhu al-ansar, yani wale katika maswahaba wale maarufu maarufu wale wujuhu hashada fihi, amekusanya ndani yake wujuha as-sahaba, wale maarufu katika maswahaba, wale wakubwa katika maswahaba katika muhajir, min al-ansar wal muhajirin. Wa kana fi tari'ati haula, na alikuwa mbele ya hawa, wa haulai, na hawa, alikuwa mbele ya hawa, taria ni muqaddima mwanzo ule, na alikuwa mbele ya hawa wa haulai, na hawa Al-Bara ibn Malik al-Ansari wa nafarun min kumati almuslimin, na kundi katika mashujaa wa Kiislamu. Kumati ni jamu ya kamiyu ambayo tumesoma hapo nyuma. Iltaqa aljaishani, yamekutana majeshi mawili, ala ardi al-Yamama fi Najd, ardhi ya Yamama Najd. Fama huwa illa qalilun, haukupita isipokuwa muda mfupi. Hatta rajahat kaffatu Musailimatu wa ashabihi, mpaka kikawa kizito hatta rajahat, yani mpaka kikawa kizito ujazo wa Musailima na watu zake. Yani rajaha ni ile hali sasa ya kama kwenye mzani kumili upande mmoja, yani hali ishakuwa tete, sio umefahamu? Hatta rajahat, mpaka yani ilizidi au ilikuwa nzito kafatu Musailimata wa ashabihi, ule ujazo wa Musailima na watu zake. Wazulzilati al-ardu, na ilitikiswa tikiswa ardhi, tahta aqdami junudi almuslimin, chini ya nyayo za majeshi ya Kiislamu. Watafiqu yatarajauna an mawaqifihim, na wakawa wanarudi nyuma ya visimamo vyao. Hata iqtahama, mpaka wameingia ashabu Musailima, watu wa Musailima, fustata Khalid ibn Walid, hema la Khalid ibn Walid. Fustat ni alkhaymatu alkabira, lile hema kubwa ameliweka pale. Waqtalauhu, na wameling'oa, min usulihi, katika misingi yake wameng'oa ng'oa. Wakadu yaktuluna zawjata, na wamekaribia kumuua mkewe. Laula an ajaraha wahidun minhum, lau siku muhifadhi mmoja miongoni mwao. Inda dhalika sha'ara almuslimuna bilkhatari dahim, wakati wa jambo hilo wamehisi Waislamu hatari kubwa ya mshtukizo. Wa adraku, na wamefahamu, annahum, hakika wao, in yuhzamu, wakishindwa, amama Musailima, mbele ya Musailima, falan taquma lilislam qaima ba'da al-yawm, Uislamu hautosimama kwa usimamaji baada ya leo. Walan yu'bada Allah wahda, na hatuabudiwa Allah peke yake, la sharika la, fi jazirati al-arab. Wahaba Khalidun ila jeishihi, na amesimama kwenda haraka Khalid kuelekea katika jeshi lake. Faada tanzimahu, amerejea mpangilio wake. Haithu, kiasi kwamba mayaza almuhajirina lil ansar, amewapambanua wale muhajirina kutokana na maansar. Wa mayaza abnaa albawaji an haulai wa haula, na amewapambanua watoto wa albawadi, maana wale ambao si muhajirina wala ansar. Unafahamu? Ndio kusudia abnaa albawadi, yani laisu min almuhajirin wala min alansar. Wajamaa abnaa kulli abin, na amekusanya watoto kila baba, tahta rayatin wahidatin minhum, chini ya bendera ya kila mmoja miongoni mwao, liyurafa, ili ifahamike balau kulli fariqin, upatwaji Wa kila kundi, fil ma'raka, katika vita. Waliyulama min aina yu'ta almuslimun, na ijulikane Waislamu wanapatwa upande gani. Ngoja kwanza tuweke alama tujue kwamba hawa maadui sisi wanatuzidi upande gani. Sio, unafahamu? Anasema wadarati baina alfariqain raha ma'rakati dharusin, na limezunguka kati ya makundi mawili jiwe la vita kali, hata mpaka lam ta'rif hurubu almuslimin laha nadhiran min qabl, lam ta'rif hurubu azijafahamu vita za Waislam laha nadhiran, kwa vita hiyo mfano, min qablu, qabla, yani ilikuwa vita kali sana. Anasema wathabata qaumu Musailima, na wamethibiti wale watu wa Musailima fi sahati alwagha, katika viwanja vya mapambano, thabata aljibali rasiyat, utuliza maji au kwa kuthibiti milima iliyotulizamana. Walam yahbau, na wala hawajatilia umuhimu, likathrati ma asabahum min alqatl, kwa wingi ya wale ambao yaliyowapata wao katika waliokufa au katika uuawaji. Likathrati ma asabahum min alqatl, kwa wingi ya wale ambao waliowapata wao katika mauaji. Wa abda almuslimuna, na wamedhihirisha Waislam min khawariq albutulat ma law jamaa lakana malhama. Khawariq ni vile vitu ambavyo vipo nje ya ada. Na wamedhihirisha Waislam vitu ambavyo vipo nje ya kikawaida vya ushujaa. Ma law jumia, lau vingekusanywa, lakana malhama min rawai almalamih, ingekuwa ni shairi katika mashairi yaliyo mazuri. Malhama ni shi'run yudhkar fi hawadith almaraka, ni shairi ambayo hutajwa katika yale matukio ya kivita. Sawa. Fahadha Thabit ibn Qais, huyu ni Thabit ibn Qais, hamilu liwai al-ansar, mwenye kubeba bendera ya maansar. Yatahannat, anajipaka manukato, wayatakafan, na anajikafini, wayahfiru linafsihi hufratan, na anajichimbia mwenyewe shimo, fil ard fayanzilu fiha ila nisfi saqihi, anatelemka ndani yake mpaka nusu ya ngoko zake, saqaihi, wayabqa thabitin fi mawqifihi, na anabaki ile hali ametulizamana katika sehemu yake. Yujadil, anapambana, an rayati qaumihi, kuhusu bendera ya watu wake, hata kharra sarihan shahidan, mpaka ameporomoka hali ya kuwa amekufa shahidi. Sio, umefahamu? Yani amejichimbia shimo, ametulizamana, yani asirudi nyuma, atulie pale pale. Umeelewa? Wa hadha Zaid ibn al-Khattab akhu Umar ibn al-Khattab, na huyu Zaid ibn al-Khattab ambaye ni ndugu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, yunadi fi almuslimin, ananadi kwa Waislam, ayuha nnas adhu ala adrasikum, enyi watu ngateni meno yenu, wadhribu fi aduwikum, na pigeni kwa adui wenu, wamdhu quduman wamdhu qudaman, naendeni mbele, sirudi nyuma, nendeni mbele. Ayuha nnas wallahi la atakallam ba'da hadhihi alkalimati abadan, na hapa kwa Allah sitozungumza baada ya neno hili abadan, hatta yuhsama, mpaka ashindwe azidiwe Musailima, au alqa Allah, au nikutane na Allah. Faudliya ilaihi bihujjati, nikapelekwa kwake kwa hoja yangu, au nikatumwa kwake kwa hoja yangu. Thumma karra ala alqaum, kisha akavamia juu ya wale watu. Fama zala yuqatil hatta qutil, hadi achakuwa anapambana mpaka ameuawa. Wa hadha Salim maula Abi Hudhaifa, na huyu Salim mtumwa mwachwa huru wa Abi Hudhaifa, yahmilu rayat almuhajirin, anabeba bendera ya muhajirin. Fayakhsha alayhi qaumuhu, wanamwogopea juu yake watu zake, an yadhufa, kudhaufika, au yatazaza, au kuyumbayumba. Faqalu lahu, wamemwambia inna lanakhsha an tu'ta min qiblak, inna lanakhsha, hakika sisi tunaogopea an nu'ta min qibalik, kupatwa upande wako. Sasa ninasheria mashambulizi yatapatwa upande wako. Faqala, amesema in Utitum min qibali, ikiwa mtapatwa au ikiwa mtajiwa upande wangu, fabisa hamidul qur'ani akun, mimi nitakuwa ni mbaya wa yule ambaye aliyebeba Qur'an, nitakuwa nimebeba Qur'an lakini nitakuwa sina sifa nzuri. Thumma karra, kisha akavamia ala a'dai llah karratan basila, uvamiaji wa shujaa, hata usiba, mpaka amepatwa, yani ameuliwa. Walakina butulati haulai jamian, lakini ushujaa wa hawa wote tatadhaal amama butulati al-Bara ibn Malik, unakuwa unapunjika au unakuwa mchache. Tatadhaal, unakuwa mchache au unapunjika mbele ya ushujaa wa al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Anasema dhalika, jambo hilo, anna Khalidan, hakika ya Khalid, hina raa, pindi alipoona watisa almaraka, moto wa vita, yahma, unawaka, wayashtadi, na unazidi, iltafata ila albara, amemgeukia Bara ibn Malik, waqal ilaihim ya fata al-ansar, yani elekea kwao wewe kijana wa Kiansar. Faltafata albara ila qaumihi waqal ya ma'shar al-ansar la yufakkiranna ahadun minkum birruju'i ila al-madina, asifikirie mmoja miongoni mwenu kurudi Madina. Fala madinata lakum ba'da al-yawm, hamna Madina leo, hamna Madina kwenu leo baada ya leo, Madina nyinyi sauni. Wa innama huwa Allah wahda, hakika si vingine hapa ni Allah peke yake. Thumma aljanna, kisha pepo. Thumma, kisha hamala ala almushrikina wa hamalu ma'ahu, akavamia juu ya washirikina, wa hamalu ma'ahu, na akavamia pamoja naye. Wambara, na akadhihiri, yashuqu suyuf, anapasua safu. Wambara, akadhihiri au na akaanza anazipasua safu. Wayumiru saifa, na anaushughulisha upanga, fi riqabi a'dai llah, katika shingo za maadui wa Allah, hatta zulzilat aqdamu Musailima wa ashabihi, mpaka zikatikiswa nyayo za Musailima na watu zake. Falajau ila alhadiqa, wakakimbilia katika bustani, allati, ambayo urifat, iliyofahamika fi tarikh, katika historia, baada dhalik, baada ya jambo hilo, bismi hadiqati almaut, kuna bustani wameenda kujificha baada ya mapambano kuwa mazito. Likathrati man qutila fiha fi dhalika alyawm, kwa wingi wa wale ambao waliouawa ndani yake katika siku hiyo. Kwa maana alivyoona sasa hali teto, akawa amekimbia, ameenda kujificha katika hii bustani. Kanat hadiqatu almaut, ilikuwa hii hadiqatu almaut hiya rahbatu alarjah samiqatu aljudran, huo ni uwanja mpana. Hadhihi rahba alarjah, huo ni yani uwanja wenye pande pana, samiqatu aljudran, wenye kuta ndefu. Fa'alana Musailima, faaghlaqa Musailima, akafunga Musailima, wal alafu almuallafa, na elfu ya maelfu, min jundihi, katika jeshi lake, alaihim, juu yao, abwaba, milango yake, kwa sababu ile bustani makanika ilikuwa imezungushiwa fence na kuta ndefu, alafu ina mlango, kwa amefunga. Watahassanu biali judraniha, na wamejikinga biali judraniha, kwa zile kuta zake ndefu, kama wamejihifadhi kule. Wajaalu, na wakawa, yumtiruna almuslimin, wanawamiminia Waislamu, binibalihim, mishale yao, min dakhiliha, kwa ndani yake, fatatasaqatu alaihim tasaqut almatar, inawaangukia wao uangukaji wa mvua, sababu wao wako juu. Kwa unajua hamna kitu kinani kama vile mtu anayekushambulia yeye yupo juu, upo chini, kuchapa wanamimina tu mishale. Inda dhalika, wakati wa jambo hilo, taqaddama Mighwar, ametangulia shujaa almuslimina waislam, albasil, mwenye nguvu, Albara ibn Malik. Neno Mighwar na neno albasil maana moja, shujaa. Kuni waqala, na amesema, ya qaum dauni ala turus, niwekeni katika ngao zile za kuzuia mapigo ya kivita. Warfa'u tursa ala rimah, na iwekeni hiyo ngao juu ya mikuki. Thumma qdhifuni ila alhadiqa, kisha nitupieni katika hii bustani, kariba min baria, karibu na mlango wake, niwekeni alafu Inueni hizo ngao kwa juu. Fa imma an ustashhad wa imma an aftaha lakum albab, ima nife shahidi, nipewe shahidi au niwafungulie mlango, mimi naingia huko. Wa fi lamhati albasar, na katika kupepesa jicho, jalasa Albara bin Azib ala turs, katika ile ngao. Faqad kana dhaila aljism, alikuwa ni mwenye kiwiliwili dhaifu, yani kiwiliwili kidogo, mwembamba kiwiliwili, nahilahu, yani dhaifu yake. Kana alikuwa dhaila aljism, mdogo wa kiwiliwili, nahilahu, yani mwenye kukonda au mwembamba. Kama maneno ambayo tafsiri yake inaendana, dhaila aljismi nahilahu, wanasema kana dhaila aljismi nahilahu, yani alikuwa mwembamba wa kiwiliwili, tunafupisha hivi. Warafa'atuhu asharatu rimah, na imemrusha yeye makumi ya mikuki. Faalqathu, imemrusha yeye. Warafa'atuhu, imemuinua yeye, asharatu rimah, makumi ya mikuki. Faalqathu, imemrusha yeye fi hadiqati almaut baina alalaf almuallafa, kati ya elfu wa maelfu min jundi Musailima. Fanazala alaihim nuzula saiqa, ametelemka juu yao telemkaji wa kimondo cha moto. Wama zala yujaliduhum, hakuacha kuwa anapambana nao, amama babi alhadiqa, mbele ya mlango wa ile bustani. Wayumilu fi riqabihim asif, na anaushughulisha katika shingo zao upanga. Hatta qatala ashara, mpaka ameua 10 minhum, miongoni mwao. Wafataha albab, amefungua mlango. Wabihi na kwake bid'u wa thamanuna jiraha, kuna majeraha zaidi ya 80. Min baini ramya, kati ya kuchomwa, bisahmi na mkuki, au darbati saif bisayfin, au kupigwa na panga, kwa majeraha kibao yani katika mwili wake, hapa kachomwa, hapa hivi. Anasema fatadafaqa almuslimuna, wakamiminika Waislam ala hadiqati almaut min hitaniha, katika kuta zake, wa abwabiha, na milango yake. Wa a'malu as-suyuf, na wameyashughulisha mapanga, fi riqab almurtaddin, katika shingo za wenye kuritadi. Alla idhina bijuduraniha, waliojikinga kwa kuta zake, waliojihifadhi kwa kuta zake. Almurtaddina alladhiina, waliojikinga waliojihifadhi kwa kuta zake. Hatta qatalu minhum, mpaka wameua miongoni mwao qariban min 20,000, karibu ya 20,000, yani watu karibu 20,000. Wawasalu ila Musailima, na wamefika kwa Musailima. Faardauhu sari'an, wamemuua yeye hali ya kumuua. Fardauhu maana qataluhu, wamemuua sari'an, hali ya kumwangusha mweleka. Humila Albara ibn Malik, amebebwa Albara ibn Malik ila rahlihi, katika kipando chake, liyudawa fihi, ili atibiwe ndani yake. Waqama alayhi Khalid ibn al-Walid shahran yualijahu min jirahihi, na waqama alayhi, na amekaa kwake Khalid ibn al-Walid muda wa mwezi, yualijuhu min jirahihi, anamtibu yeye katika majeraha yake, hata adhina Allahu lahu bishifa, mpaka Allah ameidhinisha kupona. Wa kataba lijundi almuslimin ala yadayhi nasra, na Allah ameandika amethibitisha kwa jeshi la Waislamu kupitia mikono yake nusra. Dhalla al-Bara ibn Malik al-Ansari yatuqu ila shahada, amekuwa Al-Bara ibn Malik al-Ansari anatamani shahada allati ambayo fatatuhu, imempita yeye yauma hadiqati al-maut. Anaonyesha namna gani masahaba alivyopambana. Watafika, na akawa yakhudhu, wanaingia kwa kujitosa, almaarika, katika vita, wahidatan ba'da ukhra, moja baada ya nyingine, shauqan, kwa kutamani, ila tahqiqi umniyatihi alkubra, katika kuyahakiki matamanio yake makubwa, wa haninan, na kukupenda, Ila lihaqi, kukutana binabiyihi alkarim sallallahu alaihi wasallam, hatta kana yawma fathi Tustar, mpaka ikawa siku ya ufunguzi wa Tustar. Tustar ni mji ambao upo katika, anasema a'dhamu madinatin Bikhuzistan al-yawm, ambao ni jina la mji huo, min biladi Faris, katika miji ya Faris. Faqad tahassana al-fursu, kwa hakika walijihifadhi hawa Fursi, fi ihda alqila'i almumarrida, moja kati ya ngome zilizoinuka. Alqila' almutamarrida ni moja kati ya ngome ndefu. Alqila' almutamarrida ni alhusun almalsa almurtafia, ni zile ngome laini zilizoinuka. Fahasarahum almuslimuna, wakawazingira wao Waislamu, wa ahatu bihim, na wakawazunguka wao, ihatata siwar bilmisam, uzungukaji wa bangili katika mkono, wazunguka. Falamma tala alhisar, pindi ulipokuwa mrefu ule uzingiraji, washtadda albalaa ala alfurus, na balaa likawa zito kwa Furus, jaalu, wakawa yudalluna wanamimina au wanateremsha, yudalluna wanateremsha, min fawqi aswari alqal'a, sawa. Yudalluna wanateremsha, min fawqi aswari alqal'a, kutoka juu ya uzio wa ile ngome, salasila min hadid, nyororo za chuma, uliqat biha, zimetungikwa juu yake, kalalib, kulabu. Unazifahamu shehe kalalibu zile zizi ambazo wanatundukikia nyama mabuchani, zile kwa wameziwekea kwenye mnyororo hivi kama wamezinasisha hivi, ambao kalalibu wameweka kulabu, kulabu ile zile ndoano, kama ndoano inakuwa kubwa min fuladh, ambayo inatokana na fuladh. Fuladh ni aqwa hadidin, kile chuma kigumu, ambayo hizo kulabu zinatokana na chuma kigumu. Mara nyingi natumia mabuchani, mara nyingi zile ambazo wanatundukia nyama nini hivi. Humiyat bin nar, vimepashwa moto, hatta ghadat, mpaka vimekuwa ashadda tawajjuhan, vyenye moto mkali, min aljamri, kuliko kara moto. Fakanat, vilikuwa tanshabu, vinanasia au vinanyofoa, tanshabu vinanasia au zinanyofoa, fi ajsadi almuslimin, katika miili ya Kiislamu, wataalaqu biha, na inanasia ndani yake. Watanshabu, vinanyofoa, fi ajsadi almuslimin, katika miili ya Kiislamu, wataalaqu biha, na inanasia katika ndude hizo. Fayarfaunahum ilaihim, wanawainua kwao. Kwa hiyo wanategesha hivi, washaipasha moto ya moto, kwa hiyo wanaishusha chini kwenye zile nyaya. Kwa ikija atakayemnasa ndo huyo huyo tu, wanamvuta juu. Imma mauta, ima wamekufa, wa imma ala washki almaut, ima au wapo katika kukaribia kufa. Sasa wapo kwa juu kule, kwa anakuta tu ile nani shashuka ta shanaswa na fa'alika kullabun, imenasia kulabu moja, minha, kati ya hizo, bi Anas bin Malik, imemnasia Anas moja tapo imemnasa akhi al-Bara bin Malik. Fama in raahu al-Bara, pindi alipomwona Bara, hata wathaba, mpaka amechupa ala jidari al-hisn, ndugu yangu ameingia humu na mimi naingia. Unaona shaba. Wa amsaka bisilsilati allati tahmilu akhah, na ameshika ile nyororo ambayo inambeba ndugu yake.
Wajaala yualiju alkullab, na akawa anajaribu kwa ile kulabu, liyukhrijahu min jasadihi, ili aitoe katika mwili wake. Wajaala yualij, sema yualij anatibu, lakini hapo yualij maana yuhawilu, anajaribu kuitoa. Kwa wajaala yualij, akawa anajaribu kwa ile kulabu, liyukhrijahu, ili aitoe, min jasadi, katika mwili wake. Fa akhadhat yaduhu tahtariq, ukaanza mkono wake kuungua, sawa. Watudakhin, na unatoa moshi. Unaungua, unajua kitu mnaingia ukiungua, na kama kitu labda kama ukiachana na moto, ile hali inayojitokeza. Falam yabah laha, hajatilia umuhimu jambo hilo, hata anqadhahu akha, mpaka amemnusuru, amemwokoa ndugu yake. Wahabata ila al-ardi, na ameporomoka katika ardhi. Baada an ghadat yaduhu idhaman, baada ya kuwa mkono wake ni mfupa, laisa alaiha lahma, una nyama, sababu kashika lile, kwa hiyo nyama zote zimetoka. Umeona shehe? Wa fi hadhihi almaraka, katika maraka hii, daa al-Bara bin Malik al-Ansari, amemuomba Malik Allah, amemuomba Allah an yarzuqahu ash-shahada, fajabahu Allah duaahu haythu kharra sari'an shahidan, sio kwamba ameporomoka ile hali imekufa shahidi. Mughtabitan biliqa'i llah, hali ya kuwa ni mwenye furaha kukutana na Allah. Mughtabitan, mwenye furaha au mwenye kufaulu, biliqa'i llah, kwa kukutana na Allah. Nadhara Allahu wajha al-Bara ibn Malik fi al-janna, au penuru Allah uso wa Bara ibn Malik peponi. Wa qarra aynahu bisuhbati nabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, na alitulize jicho lake kwa kusuhubiana na nabii wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa radiya anhu wa ardah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.